Tena ofisi za Chadema hapa Ufipa, na kupitia ninyi tuweze kuzungumza na Watanzania kuwataarifu kuhusu hatua ambazo tumeendelea kuzichukua kuhusiana na maandalizi ya maandamano ya amani ya tarehe 24 mwezi Januari mwaka huu wa 2024. Mtakumbuka kwamba tarehe 13 mwezi Januari mwaka huu wa 2024 katika ofisi za Chadema za Mikocheni, mwenyekiti wa chama taifa alizindua vuguvugu la kudai haki 2024 na akatangaza mwanzo wa vuguvugu hilo kuwa ni maandamano ya amani yaliyoamuliwa na kamati kuu ya chama taifa yaanzie jijini Dar es Salaam tarehe 24 mwezi Januari mwaka huu wa 2024. Tumewaita kuwataarifu kwamba tayari tumekwisha peleka barua kwa jeshi la polisi kwa mujibu wa sheria kutoa taarifa rasmi kwa jeshi la polisi kwa mujibu wa kifungu cha 11 kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya vyama vya siasa juu ya kufanyika kwa maandamano hayo. Na katika barua hizo ambazo nitazirejea, tumezitaarifu mamlaka mbalimbali za polisi ambazo nitazitaja juu ya njia ambazo maandamano ya amani ya tarehe 24 mwezi Januari mwaka 2024 yatapitia. Na maandamano yatakuwa na njia mbili za maandamano. Njia ya kwanza itaanzia Mbezi Mwisho, na nitataja barabara ambazo njia hiyo itapitia kutoka Mbezi Mwisho kuanzia kwenye barabara ya Morogoro, na hatimaye maandamano hayo yataishia ofisi za Umoja wa Mataifa zilizoko barabara ya Sam Nujoma. Katika hatua ya baadaye nitawatajia barabara ambazo njia hiyo ya maandamano itapita. Lakini njia ya pili ya maandamano siku hiyo hiyo ya tarehe 24 itaanzia Buguruni jijini Dar es Salaam na yatapita barabara ya Uhuru na barabara nyingine ambazo nitazitaja, na mwisho na yenyewe yatahitimishia ofisi za Umoja wa Mataifa jijini Dar es Salaam ambazo ziko kwenye barabara ya Sam Nujoma. Maandamano hayo kwa njia zote mbili za maandamano hayo ya amani yataanza saa 3 kamili asubuhi na yatatembea maandamano na kupokelewa au kupokewa katika ofisi za UN saa 8 mchana. Kwa muktasari, maandamano ya tarehe 24 Januari mwaka 2024 yataanzia Mbezi Mwisho na yataanzia Buguruni, na kwa njia zote hizo mbili maandamano yataishia ofisi za UN zilizoko barabara ya Sam Nujoma jijini Dar es Salaam. Sasa kwa mujibu wa sheria ya jeshi la polisi, taarifa za maandamano zinatolewa kwa wakuu wa polisi wa wilaya za kipolisi kwa maana ya ma OCD kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tayari tumekwisha andika barua kwa ma OCD wafuatao: Kamanda wa polisi wa wilaya ya kipolisi ya Gogoni, kamanda wa polisi wa wilaya ya kipolisi ya Buguruni, kamanda wa polisi wa wilaya ya kipolisi ya Oysterbay, kamanda wa polisi wa wilaya ya kipolisi ya Mburahati, kamanda wa polisi wa wilaya ya kipolisi ya Msimbazi. Na barua zote hizi za makamanda wa polisi wa wilaya zimepelekwa nakala kwa sababu tu za kiutendaji na za kiuratibu kwa makamanda wa polisi wa mikoa ya kipolisi ya Ilala na kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni. Lakini kwa sababu hizo hizo za kiuratibu, nakala ya barua hii vile vile imepelekwa kwa kamanda wa polisi wa kanda maalumu ya Dar es Salaam ZCO, kwa mamlaka zote za kipolisi zinazohusika, zile ambazo zimetajwa kwa mujibu wa sheria, kwa maana ya makamanda wa polisi wa wilaya wamepelekewa barua, na zile zinazohusika na uratibu na utawala, makamanda wa polisi wa mikoa na kamanda wa polisi wa kanda maalum, wote wamepelekewa barua. Na barua zote hizo nilizozitaja pamoja na nakala zake zimesainiwa na katibu mkuu wa chama John John Mnyika. Kwa hiyo kwa ajili tu ya minajili ya nyinyi wanahabari na umma kufahamu maudhui ya barua hizo, nitawasomea mbele yenu barua za makamanda wa polisi ambapo maandamano hayo ya amani yanaanzia. Kwa nitaanza kwa njia ya kwanza ya kutokea Mbezi Mwisho, ambapo barua ni ya kamanda wa wilaya ya kipolisi ya Gogoni, kichwa cha habari, taarifa ya maandamano. Tafadhali husika na kichwa cha habari hapo juu. Kwa mujibu wa kifungu cha 11(4) cha sheria ya vyama vya siasa toleo la mwaka 2019, na kujulisha rasmi kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitafanya maandamano ya amani siku ya Jumatano tarehe 24 Januari mwaka 2024 kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana. Maandamano yataanzia eneo la Mbezi stendi ya mabasi kupitia maeneo ya barabara ya Morogoro hadi barabara ya Shekilango, kupitia barabara ya Igesa na kuishia barabara ya Sam Nujoma, ambapo ujumbe wa maandamano utapokelewa katika ofisi za Umoja wa Mataifa. Ajenda kuu ya maandamano hayo ni kuitaka serikali kusikiliza maoni ya wananchi kuhusu haja ya kuondoa bungeni miswada ya sheria za uchaguzi na vyama vya siasa ili iandikwe upya baada ya marekebisho ya katiba ya mwaka 77, pamoja na kuitaka serikali kutengeneza mpango wa dharura na wa makusudi ili kukabiliana na kupanda kwa gharama za maisha na mfumuko wa bei nchini. Kwa barua hii, pokea taarifa ya maandamano ambayo yatapita katika barabara tajwa hapo juu, ambapo ni eneo la mamlaka yako ya kikazi kwa mujibu wa sheria. Wako katika Demokrasia na Maendeleo, John John Mnyika, katibu mkuu wa Chadema. Kwa hiyo ni barua kwa wilaya kwa kamanda wa polisi wilaya ya kipolisi Gogoni, ambapo maandamano yanaanzia kwa upande wa njia inayoanzia kutokea Mbezi Mwisho. Kwa upande wa njia inayoanzia Buguruni, Nitawasomea barua kwa kamanda wa jeshi la polisi wilaya ya kipolisi ya Buguruni yenye kichwa cha habari taarifa ya maandamano. Tafadhali husika na kichwa cha habari hapo juu. Kwa mujibu wa kifungu cha 11(4) cha sheria ya vyama vya siasa toleo la mwaka 2019 na kujulisha rasmi kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia maeneo ya barabara ya Uhuru hadi barabara ya Msimbazi kupitia barabara ya Morogoro kuelekea barabara ya Shekilango na Igesa na kuishia barabara ya Sam Nujoma, ambapo ujumbe wa maandamano utapokelewa katika ofisi ya Umoja wa Mataifa. Ajenda kuu ya maandamano hayo ni kuitaka serikali kusikiliza maoni ya wananchi kuhusu haja ya kuondoa bungeni miswada ya sheria ya uchaguzi na vyama vya siasa ili iandikwe upya baada ya marekebisho ya mpito ya katiba, pamoja na kuitaka serikali kutengeneza mpango wa dharura na wa makusudi ili kukabiliana na kupanda kwa gharama za maisha na mfumuko wa bei nchini. Kwa barua hii, pokea taarifa ya maandamano ambayo yatapita katika barabara tajwa hapo juu, ambapo ni eneo la mamlaka yako ya kikazi kwa mujibu wa sheria wako katika demokrasia na maendeleo. John John Mnyika, Katibu Mkuu wa Chadema. Kwa hiyo hii ni kwa barua kwa kamanda wa polisi wilaya ya kipolisi ya Buguruni, na kama ambavyo nilieleza awali, makamanda wote wa polisi wa wilaya ambazo njia hizi za maandamano zinapitia wamepewa barua zao moja kwa moja kwa mujibu wa sheria, lakini nakala ya barua hizi zimepelekwa kwa ma-RPC wa mikoa husika. Kufuatia chama kutekeleza sasa matakwa hayo ya kisheria ya kutoa taarifa kwa polisi, nirejee kutoa mwito kwa wananchi wa Dar es Salaam wanaoguswa na matatizo ya ugumu wa maisha na kupanda kwa gharama za maisha kujitokeza kwa wingi kushiriki maandamano hayo kama ambavyo tumeyatangaza. Nitoe mwito kwa wananchi wa Dar es Salaam wanaoguswa na upungufu wetu wa kisheria na kikatiba unaofanya tunakuwa na chaguzi zisizokuwa huru za serikali, kuanzia uchaguzi wa mitaa, vijiji, vitongoji, udiwani, ubunge, urais, wajitokeze kwa wingi kwenye maandamano haya. Nitoe mwito kwa Watanzania wote ambao wanaamini, wanahisi na wanaona kwamba maoni yao mbalimbali kuhusu masuala ya msingi yanayoikabili nchi kama ambavyo yalielezwa kwa kirefu na mwenyekiti wa chama taifa tarehe 13 Januari mwaka 2024 wakati anazindua vuguvugu hili la kudai haki. Popote pale haki zinapominywa, haki zilipodhulumiwa, tukutane pamoja Watanzania wote wa Dar es Salaam katika vuguvugu hili la kudai haki mwaka huu wa 2024. Na njia ya kwanza kabisa ya vuguvugu hilo la kudai haki ni wote wenye kuhitaji haki kukutana katika maeneo tuliyoyataja, kuweza kuandamana kwa pamoja kwenda kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa kwenda kupeleka ujumbe wetu wa madai ya haki katika taifa letu na masuala ya msingi ambayo tunahitaji hatua za haraka za serikali juu ya mpango wa dharura na wa makusudi wa kukabiliana na ugumu wa maisha na ongezeko la bei nchini Na juu ya kuondoa hiyo miswada mibovu bungeni na badala yake kuwa na mchakato wa marekebisho ya katiba na marekebisho ya kisheria utakaowezesha nchi yetu kuwa na chaguzi huru na za haki, utakaowezesha nchi yetu kuwa katika mkondo sahihi wa haki, wa uhuru, wa demokrasia na wa maendeleo ya watu. Kwa ndugu wanahabari, tumewaita kwa ajili ya jambo hilo mahususi, kuwatangazia kwamba tayari tumekwisha peleka barua polisi, kuwatangazia njia ambazo maandamano yatapita, kuwatangazia kwamba kilele cha maandamano kitakuwa ni kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa, na kutoa mwito kwa wananchi kujitokeza tarehe 24 kushiriki maandamano hayo. Kwa baada ya maelezo hayo, sasa nikaribishe maswali kutoka kwa wanahabari. Karibuni.
Maswali kama yapo.
Katibu angetueleza barua amepeleka lini.
Barua zimepelekwa lini kutoka Mwananchi? Mwingine mwenye swali? Naam.
Naitwa Mafunda tokea Icon TV. Mimi nataka nifahamu kwa nini ofisi za UN, yani maandamano kwa nini yanaishia ofisi za UN?
Asante. Mwingine? Ndio.
Hizo barua baada ya kupeleka, kuna majibu yoyote mmepata au hakuna majibu yoyote kutoka kwa mamlaka?
Asante. Ndio.
Naitwa Shafii Hamisi, natoka The Chanzo.
Ndio.
Natamani kujua ni ipi kauli ya katibu hapo kufuatia kauli ya katibu mwenezi wa chama cha CCM kutaka kuwe na badala ya maandamano kuwe na mjadala ama mdahalo.
Kwa hiyo anatupangia tufanye nini? Swali la mwisho. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna maswali manne. Karibu sana.
Wanahabari, nashukuru kwa maswali haya manne. Nianze na hili la lini. Barua zote hizi tumeziandika leo tarehe 16 mwezi Januari. Ni za tarehe ya leo na zimepelekwa kwa wahusika wa polisi leo.
17.
Leo tarehe 17. La pili ni swala la kwa nini UN? UN ni Umoja wa Mataifa. Pale ambapo kuna matatizo katika taifa, UN ikiwa ni familia ya mataifa, ni mahali pa kwanza kabisa pakuu kwa kukimbilia. Tanzania imeridhia mikataba mbalimbali ya UN yenye kuhusu haki, yenye kutaka wananchi kuishi maisha mazuri, yenye kutaka uwepo wa chaguzi huru na haki, yenye kutaka kusikiliza maoni ya wananchi na kuheshimu mamlaka ya watu. Kwa hiyo UN ni mahali sahihi pa kwenda katika hatua hii baada ya taratibu za ndani kutokusikiwa na watawala. Na niongezee tu kwenye hili la uchaguzi mahususi. Mwaka 2022 Umoja wa Mataifa ulituma timu hapa Tanzania ya kufanya tathmini kuhusu uchaguzi. Inaitwa UN Needs Assessment Mission, kufanya mahitaji ya kiuchaguzi Tanzania, ili kuweza kwa mujibu wa mikataba ya kimataifa kushirikiana na Tanzania katika kuwezesha taifa letu liwe na chaguzi huru, haki na halali. Na tunatambua kwamba UN ilikamilisha taarifa yake na ikapeleka kwa mamlaka za kiserikali. Tunajua kwamba kuna hatua mbalimbali zilipendekezwa. Lakini kwa kuitazama hii miswada iliyoko bungeni, mwenyekiti wa chama alishaeleza tarehe 13 mwezi Januari mwaka huu wa 2024 kwamba miswada hii haijashughulikia matatizo ya msingi, sio tu yaliyosemwa na wananchi au na Chadema au na kikosi kazi au na tume ya Warioba au na tume mbalimbali, bali hata ya waangalizi wa kimataifa wa uchaguzi. Kwa hiyo maana yake ni nini? UN inao wajibu na UN vile vile inayo nafasi ya kuchukua hatua kwa kadiri ambazo zitaonekana zinafaa. Sasa nisiingie kiundani zaidi hili la UN. Kwa sababu tarehe 24 mwezi Januari mwaka huu wa 2024 tutakapokwenda na maandamano mpaka UN tukiongozwa na mwenyekiti wa chama taifa, ni wazi mwenyekiti wa chama kwa niaba ya kamati kuu ya chama, kwa niaba ya chama chote, kwa kuwa yeye ndio msemaji wetu mkuu, atatoa maelezo ya ziada na maelezo zaidi kuhusu hili swala la UN. Kwa sasa wanahabari mvute subira, tusiseme maneno yote na tusiseme yote leo. Kwa leo ni waombe tu wanahabari, vyombo vyenu kwa uhuru kabisa na kwa haki vitusaidie kufikisha ujumbe kwa wananchi kwamba tunaelekea ofisi za UN. Swala la sababu na nini liwe ni follow up story ya baadaye, lakini ujumbe wa leo ni kwamba tunaelekea ofisi za UN. Tunaanzia Mbezi Mwisho na Buguruni, kwa pamoja tunakutanikia ofisi za UN Sam Nujoma. Juu ya swali iwapo polisi wamejibu, kwa sababu barua tumepeleka leo bado hawajatujibu. Pamoja na kuwa bado hawajatujibu, yangu ya mtendaji mkuu wa chama ni wasisitize wanachadema na Watanzania kwamba maandamano ya tarehe 24 yalipangwa na kamati kuu ya
Vijana tunakutana na vitu vingi sana, especially sisi ambao tunapenda kwenda na kasi ya dunia kidijitali. Nakumbuka mwaka 2006 ukiangalia maisha yangu duni, lakini nilikuwa natamani kuwa na simu kwa sababu kipindi kile ukiwa na simu kana mnyamwezi. Sikuwa na uwezo wa kifedha. So nilichokifanya nikatumia hela ada. Ilikuwa ni wakati ambao siwezi kusahau, ilikuwa ni hard time sana. So kile kipindi kashikashi zilikuwa ni ngumu sana mpaka kufikia kuilipa ile ada ilikuwa ni kazi ngumu sana. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Airtel wanatoa mkopo wa smartphone, simu za kisasa unaweza ukakopa ukalipa taratibu taratibu. So vijana wenzangu, endeni Airtel, kopeni simu, mnalipa taratibu, mambo yanakuwa mazuri.
Usipitwe na mambo ya kidijitali. Kwa kuanzia 54,000 pata mkopo wa simu janja na ulipe kidogo kidogo hadi kiasi cha shilingi 750 kila siku na upate hadi GB 100 bure.
au mtu yoyote mwenye kuweza kusitisha maandamano ambayo tumepanga kuyafanya tarehe 24 mwezi Januari. Kwa hiyo nilisema mapema sana. Hili nilisema mapema sana kwamba maandamano haya ni maazimio ya kamati kuu ya chama na yametangazwa na mwenyekiti wa chama. Nje ya Chadema hakuna chombo, mtu au mamlaka yoyote yenye kusitisha maandamano hayo. Ombi langu kwa wananchi ni kujiandaa vya kutosha na kujitokeza kushiriki kwa wingi kwenye maandamano hayo. Shafii, umezungumza kuhusu kauli ya katibu mwenezi Kuhusu mdahalo au mjadala dhidi ya maandamano, kauli ya katibu mwenezi wa CCM ilikwisha jibiwa na katibu mwenezi mwenzake ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Chadema. Lakini kwa sababu umemuuliza katibu mkuu, mimi nataka niseme jambo moja muhimu, na hili si kwa ajili ya katibu mwenezi wa CCM, ni kwa ajili ya wanahabari na Watanzania kwa kweli, sio majibu kwake. Sisi tumekwisha fanya mjadala, ita mdahalo wa ndani kati ya timu ya CCM ikiongozwa na Kinana ya watu watano na timu ya Chadema ikiongozwa na mwenyekiti Mbowe ya watu watano. Nilikuwa sehemu ya timu hiyo. Tumefanya mjadala au mdahalo ndani kwa mwaka mzima. Kwa muda ambao tumefanya mjadala na muda ambao tumefanya mdahalo, sioni mantiki yoyote kama CCM haitatekeleza yale ambayo mkurugenzi Mrema aliyatoa kwenye kauli ya chama. Sioni mantiki yoyote ile ya kuendelea kupoteza muda kwenye mjadala, kwenye mdahalo. Tukutane barabarani kwenye maandamano. Sasa kuna hoja inajaribu kusemwa semwa, nataka niisemee kidogo kwa sababu ilianzia kwenye wasilisho la katibu mkuu wa chama nilipokwenda kwenye kamati ya bunge Dodoma kupeleka maoni ya chama, ambayo mimi nilitarajia baada ya maoni yale ambayo yako wazi kwa umma, maoni yenye kurasa zote hizi ambayo yako wazi kwa umma, kwenye maeneo ya kikatiba peke yake ya marekebisho, kwenye mazungumzo ya maridhiano tulipeleka hoja kwenye maeneo 25. Nilitarajia kwa sababu miswada ni ya serikali, imepelekwa na waziri mwenye dhamana ya sera, uratibu na bunge, imepita kwenye baraza la mawaziri ambao mwenyekiti wake ni rais. Nilitarajia majibu ya hoja za Chadema yatoke kwa waziri au yatoke kwa rais. Majibu ya hoja za Chadema kuhusu ugumu wa maisha kwa wananchi itakiwa yatoke kwa waziri wa fedha au waziri wa mipango au kwa rais. Badala yake wanajaribu kuwahamisha kwenye mjadala wananchi. Mimi ombi langu kwa Watanzania ni kutokuhamishwa kwenye mjadala. Sasa katika kuhamisha kwenye mjadala wanajaribu kuibua vioja, sio hoja, ya kupotosha maoni ya Chadema na